Diamond ni kama aliamua kuwachezesha watu asubuhi, kwa maana ya kile ambacho alikiandika akidai kwamba yuko single kwa sasa mpaka pale ambapo atatangaza kuwa na mahusiano mengine mapya. So watu wakawa wanamcheka Zuchu kwamba wameachwa, miongoni mwao ni Mange Kimambi. Kwa hiyo hii inaweza kusema imekuwa ni kama majibu kwa wale wote ambao waliamini kile ambacho alikiandika, kwa sababu amekwenda kwenye peji yake ya Instagram ameandika, niwajulishe tu kwamba swala la usingo limeshindikana, hivyo naendelea kula raha hubani kwenye kisiwa cha kitongoji kile kile cha Karafuu, na wote mlokuwa mnashadadia poleni sana, siku nyingine acheni papara, mjifunze kusikiliza hata kidogo, watu hawaachani kifala tu hivyo. Sasa imagine the same person ambaye aliandika kwamba yuko single ndo huyo huyo ambaye anaandika sasa hivi kwamba hayuko single tena. So sijui kwa nini aliandika kwamba yuko single, kwa sababu ni ghafla sana kiukweli, ni masaa tu, hata siku haijakwisha tayari sio single tena. Alisema yuko single, sasa hivi amesema sio single tena. Na hapa anadai kwamba watu hawaachani kirahisi hivyo, na penzi lake liko pale pale kisiwa cha Karafuu, we all know Zanzibar, ambako Zuchu ndo anatokea, au sio? Kwa hiyo nafikiri hii imekuwa ni kama mabadiliko ya haraka sana from 0 to 100. Imagine. Naweza kufikiri pengine labda waligombana tu, walipishana kauli, so hizi ni hasira ambazo zikapelekea Diamond Platnumz kwenda kuandika kile ambacho alikiandika, na ndo hivyo ikaleta maneno mengi sana huku, ikawa sherehe kwa watu ambao walikuwa wanalipiga vita ili penzi. Miongoni mwao ni Mange Kimambi ambaye yeye anamuita Zuchu King'ang'a, akimaanisha king'ang'anizi, kwamba hatakiwi lakini ana force kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Ndio hivyo umemsikia mwenyewe Nasibu hapa akisema kwamba penzi lipo halijavunjika na watu hawaachani kirahisi hivyo. Kwa hiyo watu wajifunze kuacha kushadadia mambo ya watu, kusherehekea vitu ambavyo hawavijui. So hivyo kama uliamini kile ambacho kiliandikwa, basi kauli ya sasa latest kabisa ni kwamba Diamond hayuko single, yupo kwenye mahusiano kama kawaida. Anadai kwamba anaendelea kula raha kwenye kisiwa kile kile cha Karafuu, penzi lake ndo lipo huko. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.